Wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi cha Dar es Salaam wakiongozwa na mkufunzi mwelekezi mwandamizi wa masuala ya anga kutoka chuo hicho Brigedia Jenerali Eric Muhoro wamewataka vijana kote duniani kujihusisha na shughuli za kilimo ili kuepuka changamoto za ukosefu wa ajira. Brigedia Muhoro ameyasema hayo akiwa ziarani mkoani Njombe akiwa ameambatana na wanafunzi wa chuo hicho ambao wanatembelea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo kwenye sekta za kilimo na sayansi ya jamii.
Kozi hii ina washiriki 53 na kati ya hao Watanzania wako 31 na mataifa rafiki wako 22. Ziara hizi zinasaidia sana kuona serikali inafanya nini, serikali inahudumiaje wananchi wake kule. Lakini kwenye zaidi tunasema chuo chetu si cha kufundisha masuala ya kijeshi per se. Tunafundisha usalama wa taifa na mikakati. Na usalama wa nchi si tu wanajeshi, vyombo vya ulinzi na usalama kushika silaha na kulinda mipaka, kusimamia usalama wa ndani wananchi, mchezo wa polisi na vyombo vingine. Lakini kusudi nchi iwe salama ni pia mtu mmoja mmoja kuwa salama, kwamba nchi haina njaa, wananchi wana afya njema, serikali inapigania kuhusu viwanda, basi viwanda vinakuwepo na mambo mengine yote hayo yanafanya taifa kuwa salama. Wananchi wakiwa happy, wakiwa na furaha, wana afya njema, maana yake watazalisha. Ukiona taifa la wagonjwa, maana yake hata swala la maendeleo ya nchi hayatakuwepo. Ukiona taifa ambalo asilimia karibu 60-65 ni wakulima, kilimo kiko juu zaidi, lakini wananchi wake hawalimi, hawana maendeleo, basi maendeleo yenyewe yatakuwa si mazuri na usalama utakuwa umehatarishwa. Kwa hiyo tuko hapa mkoa wa Njombe, tuna ziara ndefu tumepangiwa na mkuu wa mkoa, tutapita sehemu mbalimbali, lakini leo tumefika kwenye kuona kilimo. Njombe anasifika sana kwa kilimo cha maparachichi, na leo tuko kwenye shamba la ndugu Steven Mlimbila.
Mlimbila.
Ndugu Steven Mlimbila ni kijana ambaye kwa kweli ameonyesha mfano. Tumekuja tumepata story yake, ameanza vipi, kafikia wapi, lakini mfano bora wa kuigwa. Serikali inapigania sana vijana wapate ajira, na changamoto zipo za ajira, lakini vijana wanaweza kujiajiri. Kwa hiyo ndugu Steven ameonyesha mfano, ana shamba kubwa, ana mambo mengi amefanya kutokana na kilimo. Lakini hapa shamba hili tulofikia hapa, anazalisha mbegu za parachichi. Na sisi katika program yetu tutakuona zao la parachichi kuanzia mbegu linapopandwa shambani, na tutakwenda kuona processing ya parachichi ikoje, na zile changamoto ambazo zinazungumzwa zipo katika mkoa wa Njombe kutokana na parachichi, tuweze kuona na tujifunze na pia kupata nafasi ya kushauri kwenye ngazi mbalimbali za serikali.
Hivyo kile kitu nimejifunza kwanza kwa majina naitwa Kanali Maiyo kutoka nchi jirani la Kenya, na nashukuru sana kwa mwaliko ya mkuu wa mkoa wa Njombe kwa vile leo ametukaribisha sisi wote wanafunzi kutoka chuo kikuu cha National Defence College, na tunajihisi tuko nyumbani. Kwa hivyo ile kitu nimeona tangu ni kuje kutembelea hii mkoa ni kwamba tumeona hali ya kilimo iko juu sana. Nimetembea sehemu nyingi, hata huko kwetu hatufanyi kilimo aina hii. Kwa hivyo kile kitu nimejifunza kwanza, hapa bado iko shamba kubwa sana, iko nafasi kubwa sana ambaye wananchi wanaweza kuendelesha mambo ya kilimo, na tumejifunza kuwa pia kilimo inaweza kuwa si pande ya parachichi peke yake, but tumeona pia hali ya mbao. Zile mbao zinatoka hapa ni mingi sana, na mimi naweza ambia nyinyi kuwa hata pale Nairobi zile mbao zinatumika nyingi kujenga manyumba zinatoka sehemu hii. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi sana wanakuja hapa kununua mbao, na vile vile parachichi ambaye kwa saa hii inasemekana ndio green gold kwa Kiingereza, na inasemekana pia iko na market kubwa sana, si hapa Tanzania peke yake, bali ni jumla East African Community mzima na vile vile kwa dunia.
Timu hiyo ya wanachuo wakiwemo kutoka ndani na nje ya nchi awali wametembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe na kupata taarifa mbalimbali za kiuchumi Na kijamii.
Ziara hii inatoa fursa kwa maafisa wa juu kwenye Chuo cha Ulinzi cha Taifa cha Ulinzi kuweza kuona uhalisia wa kila ambacho serikali inakifanya kwa wanajamii wake ambao ni wananchi wa Tanzania. Kwenye mkoa wetu inawapa fursa ya kuona yale makubwa ambayo serikali imeyafanya kwenye mkoa.
Mkulima wa parachichi mjini Njombe Bwana Steven Mlimbila alimaarufu Nemes ametembelewa na ugeni huo na kuonyesha bustani yake ya miche ya parachichi.
Kwa majina naitwa Steven Mlimbila, lakini namiliki kampuni, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Nemes Green Farm. Nilianza hichi kilimo cha zao ya parachichi toka mwaka 2009 kwa kupanda miti 12, lakini mpaka sasa hivi namiliki miti 16,550. Nilianza na eneo dogo kama robo eka, lakini sasa hivi namiliki zaidi ya eka 250 za parachichi peke yake, achana na mazao mengine. Kwa hiyo tuseme namshukuru Mungu, nilikuwa sina kipato kabisa, lakini toka nilipoanza kulima parachichi nimefanikiwa kujenga na familia na nazisomesha na baadhi ya ndugu zangu na nawasaidia kupitia zao hili la parachichi.
Ni kitu gani ambacho kimekupatia mafanikio yote hayo kutoka kwenye miche 12 mpaka tunaongelea maelfu ya miche?
Kwa kweli ni kilimo tu cha zao la parachichi, ni mauzo ya matunda yenyewe ya parachichi. Ndio.
Parachichi na mnyororo, wewe umejikita kwenye sehemu gani hasa?
Ndio. Mimi kwa kweli nimejikita zaidi kwenye kilimo chenyewe cha parachichi na kuziuza.
Soko lako ni wapi hasa?
Soko langu mimi ni ndani ya nchi, nauzia kampuni ambazo zinauza nje. Kampuni yangu kubwa ambayo naiuzia, nauzia Tanzanite, ambao wananunua Tanzania hapa na kupeleka nchi mbalimbali huko nje.
Ulianza ukiwa na wafanyakazi wangapi na sasa hivi unao wangapi?
Kwa kweli kwanza mwanzo nilianza kibarua, nilikuwa mimi mwenyewe, sikuwa na mfanyakazi yoyote, lakini nilipoanza kuuza matunda ndo nimeanza ndio imenisaidia kuweka vibarua wengi. Sasa hivi na zaidi ya vibarua 100 ambao wanafanya kazi kwa siku mashambani, kwa sababu mashamba yako mengi, wako wale vibarua wa muda mfupi na wako wale vibarua wa muda mrefu kidogo, lakini vibarua wa siku siku ndo wako wengi zaidi ambao wanakuja wanafanya na kuondoka.
Nataka nifahamu uwiano wa elimu yako na watu ambao unawaajiri wewe, wa muda mfupi na muda wa kudumu.
Labda kwa kuongeza tu vitu unavisema labda.